Mafunzo haya kwetu yamekusudia kutujengea uwezo wa kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi ambayo ndiyo msingi na kuongeza ufahamu ili hatimaye tukiondoka hapa sote tuwe na upeo na uelewa pamoja kuhusu matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi katika kutekeleza majukumu yetu ya uongozi na utendaji. Sisi wanawake tuna kila sababu ya kuyachukulia matokeo ya sensa watu na makazi kwa umakini mkubwa zaidi, kwa sababu yanatugusa sana kwa kila namna, kwa kuangalia wingi wetu hadi kwa kuangalia majukumu tulionayo wanawake katika jamii zaidi na namna ya matokeo hayo yanavyotumika katika kufanya maamuzi yote muhimu yanayohusu maendeleo ya nchi yetu ambayo yanatuhusu sana wanawake. Kwa maana nyingine, matokeo ya sensa watu na makazi ndio yanaweza kubeba ajenda za kimkakati za maendeleo ya wanawake, iwe kwenye uwanja wa siasa, utoaji, upanuzi, fursa za kujiendeleza kiuchumi na vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia, umuhimu wa nafasi ya mwanamke katika kuchagiza maendeleo ya nchi yetu. Hii ni kusema kuwa matokeo hayo ndiyo yanaweza kuongeza uzito wa hoja zetu. Kila wakati tunapopaza sauti zetu, tunapaswa kuwa mabalozi wa matumizi ya takwimu. Kwa kawaida, wanawake sisi ni mabingwa wa kutumia takwimu katika kufanikisha masuala ya huduma majumbani mwetu. Baba hata akiacha mezani kiasi kidogo, wanawake ndio tunajua namna gani hesabu zipangiliwe ili familia iweze kula vizuri na mambo mengine yaende sawasawa, au sio mama zangu? Hivyo basi nasi kama tulivyopaza sauti wakati wa maandalizi ya sensa, tufanye hivyo hivyo hivi sasa kuhamasisha wanachama na wananchi kwa ujumla kutumia takwimu. Aidha, mikakati yetu iwe ya kisiasa au kiuchumi, tuongozwe na takwimu. Ndugu washiriki wa mafunzo, utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni miongoni mwa orodha ndefu ya mambo yanayopamba moto ya miaka mitatu ya uongozi wa awamu ya sita inayoongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia ni ahadi ya ilani yetu ya uchaguzi, hivyo hatuna budi kujipongeza kwa kuwa tuliahidi na tumetekeleza, na hiyo ndio CCM tunayoijua. Hivyo basi nawaagiza nyote kushuka chini kwenye matawi kusikiliza kero za wananchi na kujua mahitaji yao, ili mnapofika kwenye vikao takwimu sahihi ziwasaidie kufanya maamuzi. Tunatambua fika kuwa wananchi wanapenda kusikilizwa na kutatuliwa kero zao. Kwa hiyo, kwa yale yaliyo ndani ya uwezo wenu, nendeni mkayatatue, na kwa yale yanayohitaji maamuzi ya juu pelekeni huko, na hiyo itasaidia kuendelea kuongeza imani ya wananchi kwa serikali na Chama cha Mapinduzi. Aidha, kutokana na matokeo haya ya sensa yatasaidia sana serikali kuendelea kuboresha zaidi sekta mbalimbali, kwani matokeo ya sensa ya watu na makazi yameainisha wazi changamoto za kimaendeleo zilizopo kila mahali nchi nzima. Mafanikio yenu yatatokana na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi.
Mafundisho mtakayopewa na vijana wa kwangu hapa muyasikilize vizuri. Atawafundisheni hapa, mtaalamu anasema machimbo ya madini, sio machimbo tu ya madini, migodi ya madini, atawapeni hiyo migodi. Na atakapowafundisha na migodi muisikilize kwa makini kabisa. Hawa ndugu zangu wa Njombe wanajua. Kwa sababu saa nyingine siasa siku sio kelele kwenye mikutano, huo ni udanganyifu. Ni kama vile umekuta ndege wameingia kwenye shamba la mtama. Mnapiga debe wa wa wa, wanaondoka. Ukitoka wamerudi. Sasa hivi hawa vijana wa kwangu mimi hapa watawafundisheni. Huna sababu ya kusema hili ni swala la hewa hewa viliko kabisa. Unajua tena hutumii nguvu sana, wala hutakiwi hata kutumia hela nyingi sana. Ni vile utakapofundisha ukielewa vile, wewe umeshapita. Maana unaanza kuhesabu kabisa, mimi hapa napita kwa asilimia hii. Na pale unapoona pana mashaka unasema ngoja nikakamilishe. Kitu kikubwa, acha uoga. Wanawake, acheni uoga. Tuache uoga. Unaangalia mtu Yaani unaangalia kivuli chako mwenyewe halafu unarudi nyuma unasema wananifuata. Wanakufuata ni wewe mwenyewe.
Na lengo hasa la kufanya mafunzo kama haya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uelewa mmoja wa kutafsiri yale matokeo ya sensa. Tunapotoa vile viashiria maana yake ni nini? Tunakuwa na uelewa mmoja wa namna tutakavyokwenda kuyatumia haya matokeo ya sensa katika kujenga hoja kwenye maeneo yetu ya kazi, katika kufuatilia utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo, lakini pia kubaini hali halisi ya upatikanaji wa huduma za kijamii katika maeneo yetu. Ninafurahi sana kuona wakina mama wenzangu, wanawake wenzangu kwa wingi huu tupo kwenye maeneo yetu kama viongozi. Takwimu hizi za sensa ndizo zitakuwa msingi wetu wa kujenga hoja kule kwenye maeneo yetu ya kazi. Tuachane na ile tabia ya kufanya maamuzi kwa kutumia maoni, ile opinion based, ile tuachane nayo. Sasa tunakwenda kufanya maamuzi kisayansi, si ndio? Tutayatumia matokeo ya sensa kuwa na evidence based decision making. Tusiende tukaenda tu kufanya maamuzi bila kutumia takwimu hizi za sensa. Hii ni nyenzo na hii ni nyenzo muhimu ya kupigana vita, na utashinda kisayansi kwa kutumia matokeo haya ya sensa. Hasa sisi wanawake, matokeo ya sensa yanaonyesha kwamba tuko wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo tukishikana namna hii, sisi tutakuwa ni jeshi kubwa zaidi kuliko jinsi ambavyo wanafikiri. Kwa hiyo naomba tukashikane, na huu ukubwa wetu, huu wingi wetu, ukienda hata katika makundi ya nguvu kazi, unakuta sisi ndio tuko wengi. Ukienda kwenye makundi ya vijana, unakuta vijana wanawake ndio wengi. Kwa hiyo tukiungana, tukaweza kutumia matokeo haya ya sensa na kujenga hoja zinazotumia matokeo ya sensa ya kisayansi, hakika tutaongeza kasi ya maendeleo ya nchi yetu, lakini pia kasi ya maendeleo yetu sisi wenyewe.